Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, limebeba habari kubwa inayosema Zanzibar ya tibuka, CUF wafurushwa kwa mabomu na Soromoyo afukuzwa CCM. Na habari nyingine inasema wasomi wapinga sheria makosa ya mtandao na ya takwimu, Lowassa pelekeni kwa rais wauaji wa albino. Gazeti la Mtanzania, CHADEMA Zitto adui yetu namba 1, Mnyika asema hawawezi kumkaribisha UKAWA, CUF wa mwita. Habari nyingine anasema Lowassa athibitisha ubora wa afya yake, Mzee Moyo atimuliwa wanachama CCM. Katika gazeti la Raia Tanzania limebeba habari kubwa inayosema Zitto apasua anga, maelfu mkutanoni waguswa kwa takwimu za uchumi, asikitika CHADEMA kuikataa ACT Wazalendo UKAWA, ataka wananchi kuchagua pumba ipi na mchele ni upi. Na habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 6 wa gazeti la Raia Tanzania ni matokeo mazuri Tusiime yaivutia serikali, ni kwa kuongoza wilaya ya Ilala na mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka 5 mfululizo. Gwajima ajivuna kwa lugha chafu, asema amepiga hatua kubwa kwa umaarufu, awagonganisha Lowassa Pinda kanisani kwake. Vijana wapewe kipaumbele kujiandikisha, asema Nape. Gazeti la Uhuru lina habari kubwa inayosema Askofu Shoo atema cheche, awaasa wa Tanzania kuchukia rushwa, kukataa fedha chafu, awataka viongozi wa dini kuacha unafiki, kuwa mfano mwema. Membe kutoa tamko ni kuhusu vurugu zinazoendelea Afrika Kusini. Nape vijana wapewe kipaumbele kujiandikisha, na Mzee Moyo atimuliwa CCM ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Jambo Leo lina habari kubwa inayosema hawanitishi, asema Gwajima. Sasa awaonya wanaofuatilia nyendo zake, asema Slaa ananukia uraisi hata muacha. Kifungo CCM cha mtisha Lowassa, asema anahofia kuingia mgogoro na chama chake. Mauaji ya albino yamsikitisha, asema ni aibu kwa nchi. Habari nyingine anasema Zitto aipasua UKAWA. Na habari nyingine inayopatikana katika gazeti la Jambo Leo ukurasa wa 2 inasema serikali yaendelea kuipongeza Tusiime kwa kufanya vizuri kitaaluma kwa miaka 5 mfululizo. Ndesamburo abaini madudu umiliki uwanja ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo. Na wageni waendelea kushambuliwa Afrika Kusini, habari inayopatikana ukurasa wa 10 katika gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Habari Leo, Nasor Moyo afukuzwa CCM, yaelezwa ni msaliti katika chama, mpotoshaji, asema hajutii, hakuzaliwa awe na chama milele, alikuwa mwanachama namba 7. Na habari nyingine inasema Kikwete kutunuku waliong'ara la 7 kidato cha 4 2014. Ubalozi wajiandaa kuondoa Watanzania, ni wale walio katika maeneo hatarishi na walioharibiwa mali. Daftari la kura, askofu wa kanisa Katoliki wasisitiza wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Lishe wanawake, shirika moja limetumia shilingi bilioni 5.3 kugharamia mradi wa kuboresha afya na lishe ya mama na mtoto, ni habari inayopatikana ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, mrithi wa JK urais 2015, sifa 13 za mgombea urais CCM. Ushabiki wa wagombea wadaiwa si kigezo, uteuzi kuzingatia katiba, taratibu za chama, hoja ya upimaji afya yaendelea kusisitizwa. Habari nyingine inasema vurugu Afrika Kusini dovutwa, serikali itoe tamko, ataka Watanzania waliopo huko warudishwe. Mgeja Kikwete ametekeleza ilani atakumbukwa. CCM kuing'oa CHADEMA kwa chopa Moshi mjini. Habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira ni serikali yaipongeza Tusiime kwa matokeo mazuri, ni kwa kuongoza wilaya ya Ilala na Dar es Salaam kwa miaka 5 mfululizo. Zitto achukizwa na majivuno baadhi ya wanasiasa. Habari inayopatikana ukurasa wa 3 gazeti la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, Gwajima amtabiria Dr. Slaa urais, asema akifa wataibuka zaidi ya 100 kama yeye. Atamba sakata lake limempa umaarufu. Habari nyingine nasema muswada wa habari hatari Kinachoonekana ni kutafuta namna serikali itakavyokuwa na mamlaka ya mwisho dhidi ya vyombo vyote vya habari na waandishi wa habari. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Fedha za aibu zinaliangamiza taifa, habari inayopatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Zanzibar Leo, CCM ya mvua wanachama mzee Moyo, na habari nyingine inasema Balozi Seif aitembelea hoteli iliyoungua, mfanyabiashara afariki na kete 30 tumboni. Maalim Seif awahutubia CUF Kilombero, Zuma awaomba wageni wasiondoke Afrika Kusini. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Katika gazeti la Taifa Imara lina habari kubwa inasema Kinana uso kwa uso na Tibaijuka. Habari nyingine inasema Tanzania inaelekea kwenye mfumo wa kura za maslahi, ni swali. Ni habari hii inapatikana katika ukurasa wa 16 katika gazeti hili la Taifa Imara. Gazeti la East African Business Week lina habari kubwa inayosema Rwanda yaongoza katika ulimwengu wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Kazi ya uboreshaji wa bandari Dar wa dola milioni 590 waanza. Kenya, Uganda zanyemelea nishati ya nyuklia. Gazeti hilo la East African Business Week ukurasa wa nyuma kuna habari kubwa inayosema kampuni ya China yaingia mkataba na kampuni ya Tanzania ya IMX. Tukiangalia gazeti la The African lina habari kubwa inayosema Tanzania yarithi sheria kali dhidi ya tumbaku, matangazo kuondolewa katika maeneo mbalimbali ifikapo Mei 2015. Serikali ya Tanzania yafurika fedha za maendeleo ya miundombinu. Na katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema wanachama mwanzilishi wa CCM afukuzwa na daa kuwaondoa Watanzania Afrika Kusini. Gazeti la The Guardian, Taboa kuchunguza ongezeko la ajali za barabarani. Katika gazeti la The Guardian tunaangalia gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema Taboa kuchunguza ongezeko la ajali za barabarani, wadau waunga mkono kupunguzwa masomo kwa darasa la kwanza na la pili. Watengenezaji wa unga ni wa muhimu katika kupunguza utapiamlo. Gazeti hilo la The Guardian sasa tukiangalia upande wa michezo limebeba habari kubwa inayosema Mbeya City yalenga nafasi za juu 4. Kampuni ya Dar yapongezwa kufufua mchezo wa chess. Na katika gazeti la Daily News upande wa michezo, TFF yalaani mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni nchini Afrika Kusini.